Tafadhali bonyeza alama ya subscribe iliyoko chini ya video yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante sana.
Taarifa ambazo zimeweza kunifikia kwa muda na wakati kama huu ni kwamba klabu ya soka Dar es Salaam Young Africans inajiandaa kupeleka ofa nzito kunako klabu ya soka ya UD Songo kwa kiungo mshambuliaji wake ambaye pia anaweza kutumika kama forward anayejulikana kwa jina la Luis Miquissone, ambaye huyu alikuja hapa nchini Tanzania wakati kikosi cha UD Songo kilivyokuwa kikicheza na klabu ya soka ya Simba. Kama tunavyofahamu, klabu ya soka ya Dar es Salaam Young Africans imetoka kuachana na washambuliaji wake wawili hatari ambaye ni Sadney Urikhob pamoja na Juma Balinya kutokea pale nchini Uganda. Hivyo basi wamekuwa kwenye harakati za kuweza kutafuta watu ambao watakuja kuziba mapengo ya wachezaji hao wawili ambao walikuwa ni regular starters kwenye kikosi cha klabu ya soka ya Dar es Salaam Young Africans. Hivyo basi klabu hiyo imeweza kutuma ofa kwa klabu ya soka ya UD Songo pale Msumbiji kuweza kuhakikisha kwamba wanaipata saini ya nahodha wao anayejulikana kwa jina la Luis Miquissone ili aweze kuja kuziba nafasi ya Juma Balinya pamoja na Sadney Urikhob. Luis Miquissone kama ambavyo tunamjua hapa nchini Tanzania alikuja hapa kuweza kucheza na klabu ya soka ya Simba kwenye hatua ya awali ya ligi ya mabingwa barani Afrika na aliweza kufunga bao zuri sana pale kwenye uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam, bao la free kick ile ya moja kwa moja ambalo bao lililipa UD Songo uongozi wa bao 1-0 mpaka pale ambapo klabu ya soka ya Simba ilikuja kusawazisha dakika za mwishoni kwa mkwaju wa penalty uliopigwa na Erasto Edward Nyoni. Lakini so far huyu ni mchezaji ambaye amekuwa kwenye kiwango kizuri sana mpaka kufikia hatua ya kupewa unahodha katika kikosi cha UD Songo, akionyesha nidhamu ya hali ya juu, lakini pia consistency katika kikosi cha UD Songo akiweza kusaidia na kufunga mabao mengi kabisa kwenye ligi ya pale nchini Msumbiji. Lakini kitu ambacho kinamvutia sana kuhusiana na mchezaji huyo ni uwezo wake wa kutumia mguu wa kushoto. Kama jinsi ambavyo tunajua, wachezaji wengi ambao wamebarikiwa kutumia mguu wa kushoto wamekuwa na mguu ambao unaitwa ni mguu wa dhahabu, kwa kumaanisha anaweza kucheza jinsi ambavyo yeye mguu wake unamtuma, na wamekuwa ni hatari sana kwenye kupiga mipira ile ambayo imekufa, yani dead balls, kwenye mipira kama free kick, lakini pia kwenye mipira ya hatari kama corner kicks na mipira mingineyo ambayo hata asipofunga moja kwa moja atakuwa na madhara ya kusababisha hatari golini kwa mpinzani na kuweza kusababisha zile rebounds na kuweza kuisaidia timu yake kuweza kupata bao. Huyu ndo Luis Miquissone ambaye ana mguu ambaye ni wa dhahabu sana, mguu wa kushoto wakati anautumia, na umekuwa ni mguu ambao umeleta manufaa sana kwenye klabu ya soka ya UD Songo ambayo anaichezea mpaka hivi sasa, akisaidia mabao mengi na kutoa assist nyingi kutokana na matumizi yake sahihi ya mguu wa kushoto. Lakini pia kama tunavyofahamu, kwenye kikosi cha Dar es Salaam Young Africans, kama nilivyokueleza hapo awali, wametoka kupoteza wachezaji wao wawili kwenye idara ya ushambuliaji, na bado kuna tetesi kwamba kina Molinga bado hawajaripoti kwenye kikosi kutokana na matatizo mbalimbali ama changamoto mbalimbali ndani ya kikosi cha klabu ya soka Dar es Salaam Young Africans. Hivyo basi wanahitaji ama wamedhamiria kuelekea kwenye dirisha dogo kuweza kusajili wachezaji wengine ambao watakuja kusaidia ile forward line ya klabu ya soka ya Yanga. Kama jinsi ambavyo tunajua pia dirisha dogo la usajili ndo liko mbioni kuweza kufunguliwa, kwa jinsi gani ambavyo klabu ya soka ya Yanga itaweza kuongeza wachezaji muhimu kuhakikisha wanaweza kuwa na ushindani kwenye ligi kuu soka Tanzania bara, lakini pia michuano ile ya Azarsports Federation Cup ili waweze kurejea msimu ujao kwenye michuano ya kimataifa na waweze kuweza kucheza kwenye ligi ya mabingwa barani Afrika ama kuweza kucheza kwenye kombe la shirikisho. Kwa hiyo so far hivyo ni vitu ambavyo vinahitajiwa na mabingwa wa kihistoria Dar es Salaam Young Africans kuhakikisha kwamba wanafanya vizuri kwenye kikosi, lakini pia waweze kuongeza kikosi kiwe kikosi kipana ambacho kinaweza kuleta ushindani kwenye ligi kuu soka Tanzania bara, lakini pia kwenye michuano hiyo ya Azam Sports Federation Cup. Kwa hiyo hiyo ndio scenario nzima ya klabu ya soka ya Yanga kuelekea dirisha dogo la usajili, ambapo pia jana tuliweza kumuona Tariq Saif akitokea pale Deccan SFC ya nchini Misri akiweza kutua hapa nchini Tanzania kwa ajili ya kukamilisha mchakato wake wa kujiunga na mabingwa hao wa kihistoria wa ligi kuu soka Tanzania bara, au anaozungumzia ni Dar es Salaam Young Africans, kuhakikisha kwamba anaingia nao kandarasi kwa ajili ya kuweza kusaini mkataba wa kuitumikia klabu ya soka ya Yanga, na hilo ni pengo ambalo Limeachwa na Sadney Urikhob. Sasa hili pengo lililobaki la Juma Balinya pengine laweza kuzibwa na huyu nahodha wa kikosi cha UD Songo Luis Miquissone, ambaye yeye ndiye anatajwa kuja kuziba pengo la Juma Balinya ambaye ametimuka ndani ya kikosi cha Dar es Salaam Young Africans. Kwa hiyo hayo ndo mabadiliko machache ambayo uongozi wa klabu ya soka ya Yanga unatarajia kuyafanya kwenye kikosi, lakini pia ni maboresho makubwa makubwa kwenye kikosi cha Yanga, ukizingatia kuna michezo muhimu sana hapa kuanzia wakati huu wa sikukuu za Christmas pamoja na mwaka mpya, kabla ya ule mchezo mkubwa utakaopigwa tarehe 4 Januari dhidi ya klabu ya soka ya Simba. Kwa hiyo kuandaa kikosi ni kitu ambacho cha msingi sana na kina wafanya viongozi wa klabu ya soka Dar es Salaam Young Africans waweze kuhaha huku na huku kuweza kuhakikisha kwamba kikosi kinakuwa kwenye ubora wa hali ya juu ili kiweze kushindana kwenye michuano hii ambayo inaweza kushiriki msimu huu. Kama tulivyomsikia mwenyekiti wa klabu ya soka ya Yanga Dr. Mshindo Msolla aliweza kuzungumza kwamba klabu yao imekuwa na changamoto mbalimbali kuhusiana na mambo ya kifedha, lakini pia madeni mbalimbali ambayo yameikuta klabu ya soka ya Yanga kwa misimu kadhaa iliyopita ambayo pia yameweza kurithishwa msimu huu, lakini pia anapambana kuhakikisha ni jinsi gani ambavyo wanaweza kupambana na madeni hayo na kuweza kukamilisha madeni hayo, lakini madeni hayo hayawapi unyonge Yanga kuhakikisha kwamba labda wanakata tamaa ama wanakuwa wanyonge kutokana na kudaiwa ama kutoweza kutimiza malengo kwa wachezaji wake na kulipa mishahara kwa wakati, ila wanazidi kuona wanazidi kutafuta ni mbinu gani ambazo zinaweza kufanywa ili ziweze kuwatoa kwenye madeni hayo na kuweza kuhakikisha kikosi kinaweza kurejea kwenye ubora wake. Kwa hiyo ndo harakati kama hizi zinazoweza kufanywa pamoja na wachezaji ambao wameweza kuondoka kwenye kikosi kwa kuvunja mikataba kutokana na madai ama kudai mishahara yao, lakini hiyo haijawakatisha tamaa Yanga kuweza kusajili wachezaji wengine. Ndio maana tukamwona Tariq Seif jana akiweza kupokelewa pale kwenye uwanja wa kimataifa wa Mwalimu Julius Nyerere, lakini pia tunashuhudia tetesi hizi za Luis Miquissone kutokea pale UD Songo, na taarifa zinathibitisha kwamba wiki inayofuata kuanzia Jumatatu ya wiki ijayo ataweza kutua hapa nchini Tanzania kwenye jiji la Dar es Salaam kwa ajili ya kuweza kukamilisha taratibu zote za kusaini mkataba na klabu ya soka ya Yanga, na akitoa masharti kadha wa kadha ikiwemo kupangiwa nyumba pamoja na familia yake, lakini pia aweze kununuliwa gari zuri kabisa la kutembelea na mabingwa hao wa kihistoria wa ligi kuu.
Kufika hapo sina la ziada, gonga like kwenye video, drop your comment. I go by the name Azarali, Azar Ali, and this is Azarsports. Muchas gracias.